Tunapoingia katika ibada, ima ni siku ya Ijumaa ama ni siku ya Jumapili, tunajaribu kuangalia, manake wiki ina siku 7. Sasa tunajaribu kuangalia zile siku 6, ni yepi ambayo tumefanya. Kama kuna swala muhimu pengine nchini pia itakuwa ni la kuzungumziwa. Kama hakuna pia pengine wengine watakuwa wanaingia katika makanisa ama madhehebu mbalimbali kuweza kuangalia ni yepi ambayo pengine ni wapi walikosea na pengine kutafuta tu ama kupiga dua tu kwake Mungu. Lakini kwa sasa tuvuke tuingie. Mwanahabari wetu Sarafina Robi yupo pale na atatueleza ni yepi hasa, maanake zile picha zilipo pale, yeye ndiye anavyoelewa zaidi. Wacha tueleze ni yepi hasa yanayoendelea pale. Sarafina.
Bila shaka hizo ni picha za moja kwa moja ambazo unazipata hapa katika eneo la Bomas ambapo ndio the National Tallying Center, na hao unaowaona ni baadhi tu ya wanasiasa ambao walikuwa wanajaribu kuingia hapa ndani, na hapo awali basi walikuwa wamezuiliwa pale kwenye geti ambapo tumekuwa tukitembea nao baada ya kukubaliwa kuingia, kwani walikuwa wamezuiliwa kwa takriban masaa 4. Hao unawaona ni James Orengo, Anyang' Nyong'o, na vile vile kulikuwa na wanasiasa wengine ambao kufikia sasa nilikuwa wameweza kukubaliwa kuingia.
Naam, ndio kama hivyo, shughuli pevu pale. Baadhi ya viongozi kama alivyokuwa ameanza kutueleza mwenzetu Sarafina Robi aliye katika eneo lile ni kwamba huenda wamepewa ruhusa ya kuingia, na ni miongoni mwao James Orengo ambaye ni gavana mteule wa kaunti ya Siaya baada ya kumshinda mwenzake Nicholas Gumbo ambaye walikuwa wanang'ang'ania uchaguzi na wadhifa huo kupitia uchaguzi wa mwaka 2022, na vile vile Anyang' Nyong'o amefanikiwa kuhifadhi kiti chake katika kaunti ya Kisumu kama gavana, na bila shaka kuingia kwao pale ndani katika ile hali ya kuendelea kufuatilia mambo yanavyoendelea katika eneo lile baada ya kazi pevu ya kufanya kampeni katika maeneo yao. Kumbuka uchaguzi huu wengine uliwatoa kijasho kwa sababu wengine ambao pia walikuwa hawajazoeleka kufanya kampeni mara hii waliona ni muhimu, lisilobudi hubidi. Katika ukumbi wa Bomas pale ndani tunamuona mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameingia pale kusalimiana na baadhi ya wadau ambao wanafuatilizia na wanaoshughulikia uchaguzi au hesabu za kura za uchaguzi wa urais. Kumbuka kwamba alituhakikishia kwamba kila kitu kiko shwari, na hususan baada ya kudhibitiwa kwa hali, naona kwamba shughuli inaendelea kama kawaida. Tangu asubuhi tumeona matokeo yakitiririka kwa njia ya haraka ikilinganishwa na siku zilizopita. Kwa hiyo ni hakika kwamba zile shughuli za kukabiliana na wale wachafuzi ndio zilikuwa zinatatiza tatiza na kufanya hali iwe katika mwendo wa kobe, lakini kwa sasa imani kubwa ni kwamba shughuli inaendelea, na kama tulivyotangulia kusema hapo awali, viongozi wa mirengo tofauti wameonyesha ukomavu wao kuwataka wafuasi wao kufuatilia kwa kina, lakini katika maeneo yaliyo salama kwa kuweka usalama kila sehemu.
Unajua Harita, ukiangalia namna ambavyo leo shughuli zimeweza kuendelea. Shughuli za leo umeona wanatangaza karibu baada ya dakika chache. Kuna matangazo ambayo yanatolewa kila baada ya dakika chache tu. Kumbuka, ili kuweza kumhudumia msimamizi mmoja walikuwa wanachukua karibu dakika saa 3 hadi 4. Na leo hii wameweza kutangaza, sijaweza kuweka takwimu vizuri wamefikia kiwango gani, lakini kuna uwezekano kwamba tayari tumezidi robo tatu. Robo tatu za maeneo ambapo tunafaa kushughulikia. Na haya yote yalitokana na utaratibu uliowekwa ambao ulikuwa wa kufanikisha shughuli zote. Badala ya wasimamizi kuja kupiga foleni, walipewa sasa majukumu ya kwamba unaweza kwenda moja kwa moja kwa msimamizi mkuu wa kitaifa, umpe mambo yako na urudi basi baadaye katika uende kwenye desk pale ya ICT uweze kushughulikiwa. Hata hivyo, ukiangalia viongozi bado nasisitiza kuhusu viongozi. Viongozi jana wakawa kwamba kwa njia wanaleta bado rabsha Hawataki shughuli ziweze kuendelea kikamilifu, ama kwa sababu ya kushukiana. Unajua tuko ni taifa ambalo tunashuku kila kitu, hata unapocheka mtu anashuku, unapolia anashuku. Kwa hivyo tunashuku kila jambo, na hivyo basi kushukiana huku kukafanya watu wakakosa kuwa na imani kuhusu yaliyokuwa yakiendelea pale. Na unaona baada ya kushughulikia mambo yale, leo hii utaratibu unaendelea vizuri bila tatizo. Na wale ambao ulikuwa unaona kwamba huenda walikuwa wameambiwa wasiingie, wamekaa kwa muda fulani bila kuingia pale ndani kama James Orengo, ni kwa sababu ya utaratibu uliowekwa, kina nani ambao walifaa kuingia pale ndani.
Umezungumzia imani, na bila shaka wale ni waangalizi wa uchaguzi kutoka AU, muungano wa Afrika, Umoja wa Afrika, kufuatilia shughuli inavyokwenda, na kwa jinsi tunavyoendelea kutizama na kuona ni kwamba wanaridhishwa na hali ilivyo kwa sasa, wakitembea na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati. Kamche.
Naam, Harith ni miongoni mwa waangalizi wengi ambao walifika humu nchini. Kumbuka miungano mbalimbali iliweza kujitokeza na kusema kwamba tutakuja kusaidia katika kuangalia jinsi zoezi zima la uchaguzi linavyoendelea nchini Kenya.
With the Kenya Media Sector Working Group on the 4th of March 2022, and one of the areas of collaboration was to provide comprehensive and objective coverage of the electoral process, including tallying and transmission of results. In the spirit of transparency, the Commission gave media access to polling stations, tallying centers, and the results portal to report the progress of election results in real time. The original intention was that the various media houses will join hands and have a consortium through Kenya Media Sector Working Group to report on the progress of election results in real time from one source. However, the media houses opted to do it independently, which is decisions beyond the Commission's control. And we take note that as a result of that, the tallies across the media houses vary, and we appreciate that this may be so because each media house is accessing the public portal of the result forms at different times, and each is using its own criteria and sequencing, among other factors, including perhaps different amounts of resources deployed. But just want to inform Kenyans that the final announcement and declaration of the presidential result will be done by the National Returning Officer here at Bomas, and what may be happening at the media houses showing various results, we hope at the end of the tallying they'll be harmonized and they'll look similar, because the results are from the same source, the same public portal. So there should be no panic about the differences we are seeing on the media screens, TV screens, because of the approaches the media houses may have taken. The Commission has ensured that there's 100% availability round the clock of the results portal, which we are all accessing to ensure and guarantee transparency. Also wish to state that the results transmission of Form 34A from the polling station is ongoing. As you can see on the screen, we are at 99.84% out of the 46,229 polling stations. We have done 46,156, leaving about 73 polling stations having not transmitted yet. We shall give a report on those that may have not transmitted by the end of the day today. I also want to confirm that results, including those in areas that used manual voter register, that's Makueni in Kibwezi West constituency, where there were 84 polling stations that voted manually, and 154 polling stations in Kakamega, especially Malava constituency, in Kakamega, have all transmitted Form 34S, except 2 in Malava constituency. What happened here is that voting was done manual, but by the time of counting, the commission had ensured that the kits, KIEMS kits, were ready and deployed for transmission. So transmission took place as envisaged in those two areas where largely voting was done manually. Collecting and announcement of results in a majority of constituencies is complete, and the returning officers have now started coming to physically deliver the results of Form 34As and 34Bs here at Bomas. And their teams, as you can see in the center of the auditorium, working on it. And we hope that this exercise will largely take place mainly between today and tomorrow, and we hope to finalize in due course. As I said yesterday, just to repeat what's going on at the auditorium lobby, verification of transmitted image of results is happening from 34As against from 34Bs. That verification is what's happening there. And then there's also verification of 34Bs against 34As. And there's a team which is collating from 34C. And we shall then be able to populate that on the screen and come up with also percentages of the candidates. And then we shall also be able to know which candidate has scored in terms of the counties to meet the minimum threshold of 25%. And finally, we shall do the declaration of presidential results. In conclusion, I wish to say that the law requires that the Commission undertakes this exercise within 7 days from the presidential election. And as I said earlier, we shall endeavor to conclude this exercise at the earliest possible time. And once again, urge Kenyans for their patience as we undertake this important exercise. So thank you very much. I would like now to introduce the team leader for purposes of this exercise ongoing, Professor Guliye, to come forward and give some guidelines on what's happening on the floor. And then if you have any questions, we can take after that. Thank you.